Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Khalifa anayejulikana kama khalifa wa tano ama wa sita, Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, aliwahi kumwandikia barua amiri wa Madina katika kipindi hicho ambaye kwamba ni Abu Bakr ibn Hazm, akamwambia angalia sunna na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na hadithi za Amra upate kuziandika, fa inni khashitu durusa alilmi wa dhahaba ahlihi, hakika yangu mimi nimezihofia darsa za elimu na kuondoka maulama, yani wasije wakaondoka maulama na darsa za elimu zikapotea na ilmu ikawa imepotea na haijahifadhiwa. Hivyo akamwamrisha andike. Katika vitu alivyomwamrisha kuandika ni hadithi za Amra bint Abdurrahman radiyallahu anha wa ardaha. Ni nani Amra mpaka akamshughulisha kichwa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz? Na Umar ibn Abdul Aziz hakuwa khalifa tu, bali alikuwa ni khalifa mwanachuoni ambaye kwamba anatambulika kama mujaddid wa dini, aliyerenew dini katika karni ya kwanza radiyallahu anhu wa ardah. Tukiendelea na silsila yetu ya wasomi wa kike katika tarikhi ya Kiislamu, leo biidhnillah tutakuwa naye huyu bi mkubwa Amra bint Abdurrahman ibn Saad ibn Zurara An-Najjariya Al-Ansariya Al-Madaniya radiyallahu anha wa ardaha. Jina lake ni kama tulivyotaja, Amra bint Abdurrahman ibn Saad ibn Zurara, na Saad ibn Zurara ni ndugu ya sahaba mtukufu As'ad ibn Zurara, na wote wawili walikuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini As'ad ibn Zurara ambaye kwamba ni ndugu yake Saad ibn Zurara, babu yake Amra bint Abdurrahman. As'ad alikuwa ni moja katika nuqaba, wale ambao kwamba walipata cheo kama hicho, na Sayyiduna As'ad ibn Zurara ndio mtu wa kwanza ambaye kwamba watu walikusanyika Ijumaa katika nyumba yake katika mji wa Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada, radiyallahu anhu wa ardah. Kwa hivyo Sayyidatuna Amra ni mjukuu wa Saad ibn Zurara, ametoka katika nyumba ya ilmu na nyumba ya taqwa. Sayyidatuna Amra radiyallahu anha ni katika Banu Najjar, moja katika makabila ya Madina, lakini vile vile kutoka katika Madina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ndio maana tukasema al-Madaniya al-Ansariya. Sayyidatuna Amra mamake alikuwa akijulikana kama Salima bintu Hakim ibn Hashim radiyallahu anha, na Sayyidatuna Amra alizaliwa mwaka wa 29 wakati wa khilafa ya Sayyiduna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, khalifa watatu katika makhalifa wanne waongofu. Amra baada ya kufariki wazazi wake alichukuliwa yeye pamoja na ndugu zake wakalelewa katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Hilo pekee linatutosha kujua siri ya Amra kuwa mwanachuoni na msomi mkubwa, ni kwa sababu amelelewa katika nyumba Saida Aisha, akapata malezi yake, akapata kuchukua elimu yake. Na Saida Aisha kama tulivyomueleza katika vipindi vilivyofuatia, ndio mwanachuoni mkubwa zaidi. Hakuna mwanamke aliyompata katika elimu, bali baadhi ya maulama wanasema hata katika wanaume hakuna aliyempata katika elimu. Tumeeleza katika vipindi vilivyopita watatu Ambao kwamba walikuwa ni katika sahabiyat waliopata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa kike. Si kwa sababu hakuna tena masahaba wa kike wasomi, lakini kwa sababu tumependelea kuchanganya tupate wasomi wa kike kutoka katika zama mbalimbali na kutoka katika fani mbalimbali, tukaonelea sasa tuanze katika asri ya tabiina, tuangalie wale waliokuja baada ya masahaba. Amra bint Abdurrahman radhiallahu anha wa ardaha, moja katika wasomi wakubwa wa kike kwa kiwango ambacho kwamba Sayyiduna Sufyan ama Sayyiduna al-Imam al-Dhahabi radhiallahu anhu akimweleza Amra akisema alima faqiha hujja, akisema Sayyidatuna Amra alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini vile vile ni mwenye ilmu ya fiqhi pana, lakini vile vile ni hujja ambaye kwamba hadithi yake inakubaliwa moja kwa moja. Kisha akasema wahadithuha kathirun fi dawawini lislam, na hadithi za Amra zipo nyingi katika diwani za Kiislamu, katika vitabu vya hadithi utapata hadithi za Amra zipo kwa wingi sana. Yani ukirudi katika al-kutubu sita, vile vitabu sita ambavyo kwamba ni maarufu zaidi katika vitabu vya hadithi, taban vitabu vya hadithi vinafika mpaka 250, lakini vitabu sita ambavyo kwamba ni maarufu zaidi na ni sahihi ya Imam al-Bukhari na sahihi ya Imam Muslim na sunan ya al-Imam at-Tirmidhi ama jami' ya al-Imam at-Tirmidhi na sunan ya Imam Abu Daud na sunan ya Imam Ibn Majah na sunan ya al-Imam an-Nasa'i radiyallahu anhum jamia. Ukirudi katika vitabu vyote hivi sita utapata hadithi za Amra zipo ndani, yani walipokea kutoka kwa Amra radiyallahu anha wa ardaha. Na si katika hivi peke yake, bali katika vingine vingi utapata. Ukirudi katika Al-Muwatta ya Imam Malik na vinginevyo utapata hadithi za Amra zipo ndani. Hii ni kuonesha kiwango gani kikubwa alichokuwa nacho cha ilmu haswa ya hadithi Sayyidatuna Amra bint Abdurrahman radiyallahu anha wa ardaha. Na ndio maana Yahya Sufyan ibn Uyayna afwan, katika maulama wakubwa wa salaf radiyallahu anhu alikuwa akisema walobakia wenye kujua zaidi hadithi za Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ni watu watatu. Akamtaja kwanza Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, huyu ni mjukuu wa Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Lakini vile vile akamtaja Urwa ibn Zubair, Urwa ambaye kwamba ni mtoto wa dadake Sayyidatuna Aisha, na watatu akamtaja ni Amra bint Abdurrahman. Kwa hivyo ukimwangalia kwanza Al-Qasim ibn Muhammad utapata ni mtoto wa ndugu yake Sayyidatuna Aisha, yani anamuita Sayyida Aisha shangazi. Ukija kwa Urwa ibn Zubair utapata vile vile ni mtoto wa dadake Sayyidatuna Aisha, yani anamuita Sayyida Aisha khale. Kwa hivyo wote wawili walikuwa ni watoto wa ndugu zake, mmoja mtoto wa ndugu wa kiume na mmoja mtoto wa ndugu wa kike. Ambaye kwamba si mtoto wa ndugu alikuwa ni Sayyidatuna Amra bint Abdurrahman, ambaye kwamba amelelewa na kusomeshwa na Sayyida Aisha katika nyumba yake. Huyu Al-Qasim ibn Muhammad ambaye kwamba ametajwa mjukuu wa Sayyidina Abu Bakr, ambaye kwamba amechukua ilmu kubwa kutoka kwa Sayyida Aisha, alipambana na Ibn Shihab Az-Zuhri. Ibn Shihab Az-Zuhri ni katika maulama wakubwa katika ilmu al-hadith, akitajwa Amirul Mu'minina fi al-hadith. Baadhi ya maulama wanasema aliochukua daraja ya kwanza ya Amirul Mu'minina fi al-hadith alikuwa ni Ibn Shihab Az-Zuhri, mwanachuoni mkubwa sana katika ilmu ya hadithi. Alipambana na Al-Qasim ibn Muhammad. Al-Qasim akamwambia, na kuona una himma ya kupata ilmu ya hadithi, waonaje nikuelekeze kwa mtu ambaye kwamba utafaidika sana kwake? Ibn Shihab Az-Zuhri radhiallahu anhu akamwambia, naomba unielekeze. Al-Qasim ibn Muhammad akamwambia, mkusudie Amra bint Abdurrahman. Mwanamume anaelekezwa kuchukua elimu kwa mwanamke, kuonesha ni mchango kiasi gani ambao kwamba walikuwa nao wanawake wasomi katika kusomesha wanaume radhiallahu anhum. Kwa hivyo Ibn Shihab Az-Zuhri anaeleza asema, fa ataitu Amra, nikamjilia Amra, fawajadtuha bahran la yandab. Gale maneno yalivyokuwa mazito, eh? Asema nikamjilia Amra, nikaenda nikamkusudia kwenda kusoma kwake, asema nikampata Amra ni bahari isiyokauka. Yani tasawar, unaambiwa fulani ni bahari, kuonyesha kama vile bahari ilivyokuwa na maji mingi, basi na huyu ana ilmu iliyokuwa nyingi. Alafu ni bahari isiyokauka, yani haishiwi na ilmu, ilmu aliyokuwa nayo ni nyingi, kila ukichukua wapata chengine kipya zaidi. Kwa hivyo Ibn Shihab az-Zuhri, mwangalie anayemsifu nani? Ni Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri yeye mwenyewe ni bahari, kisha anamsifu Amra kuwa ni bahari. Hii inatutosha kutupa picha ni kiasi gani cha elimu alichokuwa nacho Sayyidatuna Amra radhiyallahu anha wa ardaha. Bali Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akisema ma baqiya ahadun a'lama bihadithi Aisha min Amra, hakujabakia mtu ambaye kwamba anajua zaidi hadithi za Sayyidatuna Aisha kumliko Amra bint Abdurrahman radhiyallahu anha wa ardaha. Na ndio maana akaandika barua yake kwa Abu Bakr ibn Hazm kukusanya hadithi za Sayyidatuna Amra radhiyallahu anha. Aliolewa na bwana aliyejulikana kama Abdurrahman ibn Haritha, wakaruzukiwa mtoto mmoja wa kiume aliyoitwa Muhammad Abu Rijal. Muhammad Abu Rijal, baba wa wanaume, na akapata fungu kubwa kutokana na jina lake, kwa sababu kila mmoja ana fungu kutokana na jina lake. Akawa na mchango mkubwa Muhammad Abu Rijal katika elimu, katika kuhudumikia, jina lake likawa limemwathiri ama ameathirika kutokamana na jina lake. Kwa hiyo Sayyidatuna Amra hakuruzukiwa isipokuwa ni mtoto mmoja ambaye kwamba ni Muhammad Abu Rijal radhiyallahu anhu wa arda. Katika alivyovipokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, moja katika maulama wakubwa wa hadithi, ni kuwa alimuuliza moja katika maulama semekana ni Al-Qasim ibn Muhammad, na Al-Qasim ibn Muhammad ni moja katika al-fuqaha saba, katika wale mafaqihi wa saba waliokuwa katika mji wa Madina. Mji wa Madina ulikuwa umepakata maulama wengi, lakini wale ambao kwamba walikuwa wamefika daraja ya juu ya ilmu katika kipindi kile cha tabiina walikuwa ni hawa alfuqaha saba. Mmoja ni huyu Al-Qasim ibn Muhammad. Yahya ibn Sa'id alipokuwa na Al-Qasim ibn Muhammad akamweleza kuwa anachukua hadithi kutoka kwa Amra bint Abdurrahman, na haya anaeleza al-Imam al-Bukhari. Sema Al-Qasim ibn Muhammad akamwambia, umeichukua elimu kutoka sehemu yake inayostahiki. Yani akatoa shahada na kumpitisha kuwa Amra bint Abdurrahman ni mwanachuoni na kuichukua elimu yake ni kuichukua elimu kutoka katika sehemu ambayo kwamba anastahiki. Kwa hivyo tukimwangalia Amra bint Abdurrahman tutaona kuna sababu nyingi ambazo kwamba zimemsaidia yeye kuwa kudhihiri, zimemsaidia yeye kuwa mwanachuoni, zimemsaidia yeye kufika daraja hii aliyokuwa nayo katika elimu. Itoshe kulelewa katika chumba ama katika nyumba Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, na kupokea elimu kutoka kwake mubashara, mama waumini radhiallahu anha wa ardaha. Lakini vile vile katika sababu ambazo kwamba zilichangia kupata ilmu Sayyidatuna Amra, taban baada ya fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sababu zilizochangia ni dhakaa alokuwa nayo. Hakuwa mtu kawaida, alikuwa intelligent, alikuwa dhakia, ana akili isiyokuwa ya kawaida, anashika haraka, ana memory kubwa, radhiallahu anha wa ardaha. Ndio maana anapokea al-Imam Ibn Sa'd katika Tabaqat al-Kubra, lakini na vile vile al-Imam Ibn Ishaq katika siyar yake, na wote ni maulama wakubwa wakieleza dhakaa alokuwa nayo Sayyidatuna Amra bint Abdurrahman Radhiallahu anhu. Alikuwa na dhakia lamaha, alikuwa ni mwenye dhakaa kubwa, alikuwa ni mwenye akili kali yenye kushika na kufahamu, na anayafahamu mambo hata kabla yawe wazi sana, radhiallahu anha wa ardaha. Hivi ndivyo walivyokuwa wakimweleza maulama wakubwa. Na ukirudi ukisoma katika ilmu rijal, utaona kila mmoja anamzungumza kwa uzuri, hakuna hata mmoja aliyomtia doa. Na tumetangulia kutaja katika vipindi vya mwanzo vya utangulizi kuwa maulama kama al-Imam al-Hakim na wengineo walikuwa wakisema hakuna aliyojeruhiwa katika wanawake. Al-Imam al-Dhahabi akinukuu maneno kama haya, akitaja maneno kama haya, hakuna aliyejeruhiwa katika wanawake. Yani katika wanaume kunao waliojeruhiwa, akaambia huyu hadithi yake ni dhaifu, ama huyu ni dhaifu na huyu si thika, hadithi yake ichukuliwi. Lakini katika wanawake hakuna aliyejeruhiwa. Sasa ukija ukirudi katika ilmu aljarh wa ta'dil, ukiangalia namna gani maulama wakubwa wakubwa, ukimzungumzia Sayyidatuna Amra, utaona wanamtaja kwa sifa kubwa kubwa zilizokuwa nzuri, wenye kumuita hujja, wenye kumuita thika. Kwa mfano al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, Amirul Mu'minin fi al-hadith, akimzungumzia Amra bint Abdurrahman akisema ni thiqa, radiyallahu anha wa ardaha. Lakini vile vile Sheikh la al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, ambaye kwamba ni Yahya ibn Sa'id, afwan Ali al-Madini radiyallahu anhu, alikuwa akitajiwa Amra vile vile akisema ni hujja, mwenye elimu kubwa na mwenye kukubaliwa hadithi zake radiyallahu anha wa ardaha. Amra bint Abdurrahman alifariki mwaka wa 99, na wengine wasema ilipita mwaka wa 100 Hijiria, wengine wafikisha mpaka mwaka wa 106 akiwa na miaka 77. Kuzaliwa kwake tumesema ni katika khilafa Sayyidina Uthman ibn Affan mwaka wa 29, hivyo na kufa kwake ikawa ni kipindi cha mwaka wa 106 kwenye kauli yenye nguvu. Kwa hivyo akawa na umri wa miaka 77, lakini umri ambao kwamba umejaa elimu, umri ambao kwamba umejaa kusomesha, umri ambao kwamba umejaa faida na mchango mkubwa katika jamii kutokamana na bidii aliyokuwa nayo. Tumesema alikuwa na mumayizat, mambo mingi ambayo kwamba yamechangia yeye kufika kiwango hicho cha elimu. Vile vile alikuwa ni mwenye kuuliza kwa wingi Sayyidatuna Amra radhiallahu anha, na ndio maana ukirudi katika hadithi kwa mfano utamwona anamuuliza Sayyida Aisha, kaifa kanat salatu rasulillah sallallahu alayhi wasallama, swala ya mtume ilikuwa vipi? Na hii inaturegesha katika yale maneno ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas alipoulizwa, umefikia kiwango hichi cha elimu kwa kupitia mambo gani? Yani nini kilichokufikisha katika kiwango hichi cha elimu? Akasema bilisanin saul wa qalbin aqul, nimefika hapa kwa kupitia ulimi wenye kuuliza kwa wingi, lakini akili yenye kufahamu sana. Kwa hivyo bilisanin saul, kwa ulimi wenye kuuliza kwa wingi. Tikana talib ilm au talibatu ilm awe ni mwingi wa kuuliza, si masala ya kujaribiana wala si masala ya istizai, bali masala ya kutafuta elimu, masala ya mtu ambaye kwamba ana kiu na kitu hakijui, anatamani kukijua, sio masala ya kumpima yule ambaye kwamba unamuuliza. Kwa hivyo bilisani saul, na siku zote yule ambaye kwamba ana haya hataki kuuliza, huyo hapati elimu. Mimani la yataallamani, maulama wanatuambia mimu mbili hazipati elimu. Mimu ya kwanza nani? Mustahin, mwenye haya, yule anaona haya, sitaki kuuliza. Na mustakbir, mwenye kibri, anasema nitamuulizaje, nitaonekana mimi sijui, oh, huyu ni mdogo kiumri, mimi ni mkubwa wake, nitakuwa katika picha gani? Hawa hawezi kupata elimu kabisa. Mwenyezi Mungu amrahamu Sayyidatuna Amra kwa mchango mkubwa ambao kwamba amefanya wa elimu, na ni somo kwa banati zetu, kwa dada zetu, kwa mama zetu, wasione kuwa ilmu ya hadithi na ilmu ya fiqhi na elimu yoyote ile ni haswa kwa wanaume peke yake. La, wapo wanawake ambao kwamba walifika daraja ya juu kabisa katika elimu, bali na wakasomesha na wanaume vile vile. Lakini vile vile ni somo kwa wale ambao kwamba wanasema pengine Uislamu umembana mwanamke katika swala la elimu. Tunaambia la, Pengine wao wenyewe ni wanawake hawajajitokeza katika kusoma, lakini katika historia wapo wengi katika wanawake ambao kwamba walisoma bali wakasomesha na wasomi wa kiume. Tumwomba Mwenyezi Mungu amrahamu Sayyidatuna Amra, amweke pema, amjaze kheri kwa kila alichokitanguliza katika kusomesha katika umma kama huu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin.